Ipo kama kawaida, mkono juu sasa.
Karibu sana mtazamaji wa Besumi TV. Imekuwa ni desturi kila ifikapo tarehe 25 mwezi wa 12 kila mwaka, Wakristo wote huungana duniani kote kusherekea sikukuu ya kuzaliwa Yesu Kristo. Siku hii ilikuwa ni surprise kwa wakazi wa Arusha, ambapo zoezi la upimaji uzito wa mabondia akiwemo Karim Mandonga wameshuhudiwa wakipima katika eneo la stendi ndogo ya mabasi la Kilombero kuelekea katika pambano ambalo litaenda kushuhudiwa siku ya Jumatatu. Karim Mandonga ameweza kuonyesha vituko kama kawaida yake. Leo hii ameweza kuacha maneno maneno sana, ameamua kuonyesha action ya kunasa kibao mpinzani wake mbele ya hadhara. Naye mshuhudia jinsi ilivyotokea.
Kesho naambiaje watu kuhusu bwa mdogo Mandonga?
Huyu ni mzee wa kuchonga. Msaidie kumuuliza tunasafirisha au tunazikia hapa?
Eti unasafirisha au tunazikia hapa, yani wewe.
Oya, huyu alimama kama vipi unamfanyia mabaya hata hapa tu akitaka sasa hivi tu. Huyu kwangu atambi. Huyu alimama tu kwangu mimi atambi. Kwangu huyu atambi. Eh, au ulikuonyesha maajabu.
Nionyeshe kidogo.
Ulikuonyesha maajabu.
Hatari kwa kipo kesho. Ai, kibonisho. Hatari. Umeona vile. Yesu. Hatari. Ai, ngumu. Mtamu. Mtamu. Chini. Hatari sana. Bila nguvu. Hatari. Ngumu nzito. Hatari. Basi. Basi. Imetosha. Hatari. Ametesti zaidi. Imechomeka. Sio utani. Kesho bauti hivyo. Watu kapigana. Basi shusha chini, twende chini, twende chini. Hatari. Mandonga iko serious. Kaichomoa moja, wacha ikanipita usoni hapa chini, nikasikia kuna kitu. Nikasema mambo ni hatari. Kesho bauti hivyo. Haya mambo ni serious. Kachomoa moja bwana. Nikasikia pum. Sasa hii. Kumbe kesho bauti hivyo. Safi kabisa. Arusha mpo tayari? Nisikie kelele moja Machuga wewe. Mandonga wewe. Alibaba wewe. Asante sana Eitan Machuga. Kesho ni lazima hatari.
Oya, huyu alimama tu. Yaani huyu alimama adhabu yake iko pale pale. Haina kurukaruka. Akitaka nikampigia hata kwao. Yaani nyumbani kwako mke wake na mama yake. Akasema ajue. Mandonga mtu kazi. Mandonga mtu kazi, mtu wa kazi. Haina kupoa.
Mimi sinaga maneno mengi katika mchezo wa ngumi.
Zungumza kitu kidogo.
Ila huyu jamaa kesho labda pasikuche. Wacha inyeshe.
Tumeona kuna reaction imefanyika katika kupima uzito, kibao kimeonekana kila mtu kwako imekuwa na ghadhabu kwa namna gani katika pambano hili?
Wangetakiwa tuache hapa hata sekunde 60 tu, dakika moja tu, alafu tuachie, alafu ndo waamue. Waangalie nani na maji ange hii mizani ingelala kwa nani. Sekunde moja, dakika moja tu angeacha hapa sekunde 60, alafu angeona.
Unatoboa kwa Mandonga au ni mdomo mwingi watu wanaongea au Mandonga anapiga mtu lakini mwisho wa siku kwako unazungumziaje?
Jibu Brother, mimi ngumi sijaanza leo. Na fight 36 brother.
Sawa kabisa.
Fight 36 nimepigana tena sio za kimchongo kama ambazo anapigana yeye. Nimepigana fight za kupigana, za kupasuana, za kupigana reality, sio za kuact. Yeye anacheza game za kuact. Kesho pale wacha inyeshe.
Wengi wanaamini kwamba umri umeenda na Mandonga bado ni damu mbichi. Kwako unaizungumziaje?
Damu mbichi ana miaka mingapi Mandonga?
Sawa.
Nakuuliza mwandishi wa habari, ana miaka mingapi?
Zaidi ya 40 wanasema.
Ana 42. So twende kiuhalisia, ana 42, mimi na 45.
Sawa. Ndio.
Tofauti ni miaka mitatu. Unaniambiaje mimi umri umeenda yeye? Kwa yeye ni kijana yeye.
Ni watu wanazungumzia.
Yeye ni miaka 18.
Watu wanazungumzia.
Hivi ndivyo jinsi ilivyotokea katika viwanja vya Kilombero jijini Arusha. Toa komenti yako hapo chini katika video hii, kisha subscribe hapo chini. Hii ni Besumi TV, sauti moja.